Wiki hii katika Kabumbu.
Sasa hivi kuna wimbi kubwa pia linatokea Zimbabwe.
Kwa sababu timu zote za Afrika ya Mashariki hazipo kwenye michuano ya Champions League kwenye nane bora. Hazipo. Kwa hiyo hata kama ukienda kumchukua mchezaji labda Kenya au kumchukua Uganda au kumchukua Burundi,
anakuja huku anaanza kula chips mayai na nini, kwa hiyo hawakujitambua.
Si kwamba kuigana pia nako kumo.
Ili uweze kupambana na Medeama lazima uchukue wachezaji ambao nchi zao zinapambana vizuri na vilabu kutoka maeneo hayo.
Ijumaa saa 2:30 usiku EATV pekee.
Msipende watu tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Vodacom wanatuweka mbele ya uso wako wakati huu katika Kabumbu Show. Karibu sana. Mimi ni Clifford Mario Ndimbo, Ali Maete mbele pamoja na Ibrahim Masud Maestro ndio tuko nao hapo. Lakini kwa sasa twende tukaperuzi na Vodacom halafu tuendelee zaidi.
Una uwezo wa kupata kile unachopenda.
Nywele zangu zimefifia, nataka uziongeze bleach kidogo, ziwake.
Nataka nywele fulani hivi isukwe pande juu alafu ishuke.
Nataka unitoe kitu cha dread yani. Alafu kama kawaida yangu unajua mimi napenda mafuta. Zite.
Nataka Rihanna style, kwa mbele ziwe ndefu.
Napenda uninyoe vizuri. Ndio kitu ninachopenda ni tu kichichi.
Sasa mimi napenda hivi hivi nikiwa natural. Tena hapa hapa mbele hapa uzilepe sababu zimefumuka sana.
Uniweke style fulani hivi. Amazing.
Nataka upige umpaha na huku pap unaacha hapa katikati. Bingo.
Unitoe hizi nywele zote, uninyoe ni punk fulani hivi amazing kama mshikaji. Nimepata ninachopenda kwenye mtandao unaonielewa vizuri.
Ndiyo, piga nyota 149 nyota 03 alama ya reli sasa na upate kile unachopenda. Vodacom, power to you.
Baada ya kuperuzi na Vodacom, sasa tunakuja kwenye meza yetu. Nini ambacho tunaendelea kukichambua chambua katika siku ya leo? Kubwa ni kuhusiana na ligi kuu ya Vodacom, maandalizi ya timu wakati huu ambako timu zipo kwenye maandalizi, ratiba ya ligi kuu ya Vodacom msimu unaofuata 2016 2017 tayari imekwisha wekwa mezani, lakini unaona kwamba timu sasa ziko kwenye harakati za usajili, timu za ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara pamoja na harakati za majaribio. Lakini tunatazama pia majaribio ambayo yanafanyika sasa hivi pamoja na usajili, ya kwamba imezoeleka ya kwamba wachezaji kutoka Kenya, Uganda wamekuwa kwa kiasi kikubwa wakishamiri nyakati za usajili, lakini wakati huu imekuwa tofauti kidogo. Wachezaji wengi wanaonekana kwamba wanatoka nchi za Afrika Magharibi. Sasa hivi kuna wimbi kubwa pia linatokea Zimbabwe.
Ni kweli ukiangalia takriban kwa miaka 10 unaweza ukaona kwamba ule utaratibu wa wachezaji kutoka nchi za jirani, kwa sababu wachezaji ambao walikuwa wanakuja miaka hivi karibuni walikuwa wengi walikuwa wanatoka nchi za Uganda, au mpaka mara mwisho kina Manuel Okwi walikuwa wanatoka Kenya, wametoka Burundi, of course Rwanda au kina Haruna Niyonzima. Lakini takriban kwa miaka hii miwili pametokea wimbi la kuanza kuja tangia wamekuja kina Kipre Herman Cheche na wakaonekana kuwa na uwezo mkubwa sana kule Azam. Pametokea wimbi la wachezaji hilo, na kikubwa, moja kati ya sababu kubwa kwanza ya kwanza ni kukua kwa ligi, kwa sababu moja kati ya ligi zinazoonekana katika hizi nchi za Afrika Mashariki na Kati ni ligi ya Vodacom Tanzania Bara. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya sababu ambayo imesababisha wachezaji wengi katika nchi za eneo hili mpaka na nchi za Afrika ya Magharibi kuona wanaweza kucheza ligi ya Vodacom ya Tanzania Bara, na kama wakipata klabu ambayo itashiriki michuano ya Afrika, uwezekano wao kuondoka kutafuta vilabu vikubwa Ulaya au hata maeneo mengine ya Afrika Kaskazini ni mkubwa. Kwa hiyo hii ni moja kati ya sababu, lakini kingine iliwahi kuthibitika kwamba ukiachilia mbali timu tatu za Kongo, timu ya TP Mazembe, timu ya AS Vita na timu ya FC Lupopo, ligi timu nyingine ambazo zinalipa mishahara mizuri kwa wachezaji na makocha ni timu za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara.
Wimbi la wachezaji kutoka nje, lakini sasa linaonekana linahama kutoka kwa wachezaji wa Kenya, Uganda.
Wachezaji wa Uganda na Kenya, hata vilabu vikubwa vya Tanzania vilivyo na uwezo wa kununua wachezaji kutoka nje au overseas players, sasa hivi vingi sasa vimeamua vyenyewe kuhamisha Yale majeshi yake kutoka kwenye kanda yetu ya Afrika Mashariki.
Baadhi ya timu wanasema kwamba wachezaji wao wamekuwa wasumbufu.
Sio usumbufu actually, kwamba wameshindwa kudeliver kwa sababu kuna sababu ambazo zinasababisha kushindwa kudeliver. Iko wakati fulani nilikuwa naongea na mchezaji mmoja aitwa Shikokoti.
Shikokoti.
Joseph Shikokoti, mmoja kati ya wachezaji wazuri sana alikuwa na Kenya pale akicheza Tusker.
Mrefu.
Nikafanya naye niliwahi kufanya naye majaribio pale Nairobi, akaniambia moja kati ya matatizo makubwa ilikuwa ni chakula. Wachezaji wengi wanakuja huku wanabadilisha chakula, wanakula vyakula ambavyo kiukweli vinatengeneza mazingira mabaya katika miili yao na wanashindwa kujitambua. Stari zinakuwa nyingi kwa sababu pesa ziko nyingi, chipsi na wenyewe wanaingia kwenye chipsi. Alikuwa Uganda alikuwa anaweza kula ile wanaita kuna chakula kinaitwa mtula, chakula ambayo ni natural food ambayo inasafisha awe na nguvu.
Akina Dani Serunkuma.
Anakuja huku anaanza kula chips, mayai na nini, kwa hiyo hawakujitambua. Kwa hiyo viongozi pia nao wamebadilisha ile mentality kuona kwamba sasa tunahitaji kuwa na wachezaji
Lakini kujitambua kwenye chakula hili si ni swala ambalo klabu kama klabu inatakiwa pia daktari alipendekeza.
No, kwanza starting from you, kwa sababu wachezaji wengi wanaokuja hapa wanakaa wanapangiwa nyumba na kila kitu. Kwa hiyo daktari hawezi kutengeneza mazingira kumtembelea mchezaji mmoja mmoja, na wenyewe wakishafika wakishafika mitaani pia huko na wenyewe wanakula.
Muda mrefu, lakini wapo kambini.
Mimi nishakaa na wachezaji, uwahi kukaa na wachezaji katika wanakwenda kwenye buffet, wachezaji wanakwenda kwenye buffet, vyakula vya maana vyote vile ambavyo viko kwenye buffet hawali, utaona wanakimbilia hizi starch nyingi, wali, wengine wanakimbilia chips mayai, wengine hivyo ndio wanachokifanya.
Ni wao wenyewe.
Kwa hiyo hawajui wafanye nini, mpaka unashangaa timu nyingine zinatengeneza mazingira kuwapa zile multivitamin ili wapate hamu kidogo ya kula. Hayo ni matatizo. Kwa hiyo sasa hivi wimbi limehama na urafiki pia umetengeneza mazingira ya wao wachezaji kuja. Urafiki mwingine, mchezaji anaona kabisa mimi bila fulani hapa siwezi kucheza. Kwa hiyo anatengeneza mazingira, hapana mwenzangu aje hapa. Wakongo wanaitana wao kwa wao, wa Zimbabwe nao unaona wanaitana wao kwa wao, wa Ivory Coast nao wanaitana wao kwa wao.
Baada ya kutoka kwa makocha kwa sababu hapa miaka ya karibuni watu wamekuwa wanaangalia makocha wa mbali, na hawa makocha ambao wanatoka katika hizo nchi, kwa mfano nchi za Jamhuri ya Czech, hawa kina Popadic, kina Dusan Kondic, wengi wamefundisha tayari vilabu vya Afrika Magharibi.
Hilo nalo tutalitafutia siku, tutakuja kuliweka ya kwamba unaona kwamba kocha anapendekeza mtu, lakini bado mtu anayempendekeza yeye haaminiki, hapewi muda. Tumeona baadhi ya makocha, kuna wachezaji wamefanya nao kazi huko, wao wanasema kwa mafanikio, lakini wamekuja hapa wameshindwa kuclick, lakini bado wanaamuriwa kwamba aondoke tu haraka haraka.
Anafika hapa anafeli kama winga.
Hiyo nao tutakuja kuiweka vizuri, lakini hili la nani, hili la wimbi la wachezaji, si kwamba kuigana pia nako kumo, kwamba unaona kwamba timu fulani ina wachezaji ambao wamefanya vizuri, wametoka sehemu fulani, basi wacha na mimi nichukue kutoka huko huko tu.
Yusuf Abubakar ni mfano mmoja wapo, Yusuf Abubakar. Sasa sio kuigana tu. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu hata ukiangalia kwenye performance ya vilabu katika kwa Afrika, ukiangalia eneo letu la Afrika Mashariki, bado wachezaji wa maeneo haya almost unaweza kuona kama unaona uwezo unafanana, kwa sababu timu zote za Afrika ya Mashariki hazipo kwenye michuano ya Champions League kwenye nane bora, hazipo. Kwa hiyo hata kama ukienda kumchukua mchezaji labda Kenya au kumchukua Uganda au kumchukua Burundi, viwango havitofautiani sana. Sasa nafikiri sasa hivi watu wameanza kufikiria ili uweze kupambana na Medeama, uweze kupambana na TP Mazembe, uweze kupambana na Mo Bejaia, uweze kupambana na Sfaxien ya Tunisia, uweze kupambana na National Ahli ya Misri, lazima uchukue wachezaji ambao nchi zao zinapambana vizuri na vilabu kutoka maeneo hayo.
Hebu tutakuja hapo hapo kwenye nchi zao zinapambana vizuri, tuje kuiangalia vizuri. Ziko nchi ambazo zinapambana vizuri, lakini wachezaji wao bado hawana lolote.
Bado hawajafika.
Hii ni Kabumbu Show kupitia East Africa TV. Asante sana kwa Vodacom ambao tuko nao hapa. Ni muda mzuri wa kuendelea kuperuzi kwa kutumia internet ya Vodacom ambayo ina kasi zaidi.
Una uwezo wa kupata kile unachopenda.
Nywele zangu zimefifia, nataka uziongeze bleach kidogo, ziwake.
Nataka nywele fulani hivi isukwe pande juu alafu ishuke.
Nataka unitoe kitu cha dread yani. Alafu kama kawaida yangu, unajua mimi napenda mafuta. Zito.
Nataka Rihanna style, kwa mbele ziwe ndefu.
Napenda uninyoe vizuri. Ndio kitu ninachopenda ni tu kichicha.
Sasa mimi napenda hivi hivi nikiwa natural. Tena hapa hapa mbele hapa uzilipe sababu zimefumuka sana.
Uniweke style fulani hivi. Amazing.
Nataka upige huu mpaa na huku pap unaacha hapa katikati. Bingo.
Unitoe hizi nywele zote, uninyoe ni punk fulani hivi amazing kama mshikaji. Nimepata ninachopenda kwenye mtandao unaonielewa vizuri.
Ndiyo, Piga nyota 149 nyota 03 alama ya reli sasa na upate kile unachopenda. Vodacom, power to you.
Asante sana. Sisi tunasonga mbele zaidi na moja kwa moja haraka haraka tu tunaingia kwenye mitandao ya kijamii na tunaingia katika ukurasa wetu wa Facebook ambako huko Juma Kasawale anasema kifupi, mafanikio ya wachezaji wa Yanga kutoka nje ndiyo kichocheo cha wachezaji kutoka magharibi na kusini mwa Afrika kumiminika Tanzania.
Timu nyingi zimetoka nje. Akizungumzia Yanga peke yake anakosea, kwa sababu kama timu kushiriki, kuna timu zinashiriki. Azam ameshiriki mashindano ya kimataifa, Eastern Central,
Lakini mchezaji gani katoka? Mchezaji aliyotoka hakuna.
na mchezaji gani aliotoka sijui.
Timu zimeshiriki lakini hakuna mchezaji
Timu zimeshiriki.
Anasema wachezaji wa Tanzania kutoka nje, kwa maana sio kwamba Yanga kushiriki mashindano ya kimataifa, wachezaji wa Yanga kutoka nje, pengine anamaanisha labda Ngoma, Kamusoko, vitu kama
aliyetoka.
Wamesababisha.
hivyo.
Lakini pia hata kina Ngoma na au Ngoma na Kamusoko, Young Africans imeona kupitia michuano ya mechi ya kwanza katika Champions League na Platinum, sio?
Michuano, mechi ya kwanza imecheza na Platinums.
Platinum haikuwa kubwa hivyo, sio timu kubwa hivyo, lakini Ngoma na Kamusoko walionyesha promising, walikuwa ni promising players, sio?
Watu hawawezi kuamini, lakini unakumbuka Ahmed Musa alikuwa anataka kuja hapa.
Ahmed Musa.
Tena kama kuna watu nafikiri mimi tena niongea na wakala mmoja, wakala wake akaniambia wakati yeah.
Ahmed Musa CSKA Moscow.
Sasa wakati tunatafuta ule mchezaji mmoja kati ya wachezaji wa kuja kucheza Simba nafikiri wakati ule, tasema kaambia Clifford, na nafikiri tulikuwa naongea na wewe Clifford, nakwambia namuuliza yule wakala, asema unajua wachezaji wa Nigeria? Nikamwambia no, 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 na wachezaji wa Nigeria nawajua, lakini nataka kuna mchezaji ambaye namtaka mimi. Alikuwa anacheza club moja inaitwa club yake inaitwa nini ile? Nikamwambia namhitaji no, Ahmed Musa. Akasema no, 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 huwezi. Yani anaonyesha kwamba mimi siwezi kumpata Ahmed Musa kwa sababu Ahmed Musa ni mchezaji daraja la juu kweli, na mawakala wengi wanamwangalia sasa hivi ni wanamwangalia kwa mbali. Alikuwa na Nasarawa kama sikosei, unaona, wanamwangalia kwa jicho la mbali. Kwa hiyo hata hao mawakala wanavyokuambia ni wanawaleta wachezaji, sisi wanatuletea wachezaji fulani ambao ni inaweza kuwa ni quality ya tatu ya nne. Kumpata mchezaji ambaye ni quality, hello.
Sawa. Mawazo Kiwima anasema mimi nakubali wachezaji wazuri wapo wengi tu wazawa, isipokuwa hatuaminiani ndio tatizo. Mfano Simba ya mwaka jana ukiangalia kikosi cha kwanza walijaa wazawa. Wakati Nasoro Salum Alwadi anasema halafu walifika wapi kama sio Lushoto? Bila shaka alikuwa akimjibu Mawazo Kiwima. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo yameendelea kutolewa na wadau mbalimbali katika ukurasa wetu wa Facebook. Sasa inatupa nafasi sisi ya kuweza kuingia mtaani nako huko tuone kwamba nako huko wanasemaje kuhusiana na hili. Frank Charles Gibebe yupo huko mtaani.
Asante sana Clifford Mario Ndimbo. Hiyo mada ambayo imejadiliwa hapo mezani kwa siku ya leo huko studio ndio tunaendelea nao huku mtaani kuzungumza na wadau wa soka. Mimi ni Frank Charles Kibebe. Kuna mengi sana tukiwa na ujazo mpana kutoka Vodacom. Tunaendelea kuzungumza na wadau wa soka. Naam, baada ya kutoka studio tumeona wanaijadili hili kwa kina. Hebu tuzungumze pia kwa uchache huku mtaani. Hii inatoa ishara gani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina mimi naitwa Ali Tengema, ni kocha wa mpira.
Kocha wa zamani.
Kocha wa zamani. Tatizo linakuwa maskauti wanaotafuta wachezaji wana design ya kugezana. Wakishaona scout yuko sehemu fulani na hao wanafanya viwango vilivyokuwa nje tofauti na hapa. Hapa kama wanatulia, ligi yetu inazidi kuwa nzuri. Wachezaji wapo tu wengi sana wazuri.
Kwa hiyo tatizo ni kwamba hakuna wale watu sahihi ambao wanaweza wakafanya choice, ndio maana unakuta kuna tabia ya kuigana.
Wanakuwa wanaigana kazi kama maskauti hao wanakuwa wanagezana. Wakishaona Yanga kaenda huku na Simba wanakwenda huku, lakini kama wanaamua kutulia kweli kwenye ligi hapa, wengi tu hapo hapa wazuri wengi, wachezaji wengi.
Kitendo hichi kinaashiria nini?
Kitendo hichi kinaashiria kwanza kitu kimoja kikubwa kwamba ligi yetu inaonekana imeshajitangaza. Kwa sababu zamani ilikuwa ni vigumu mtu kutoka Zimbabwe, Ghana, Nigeria kuja Tanzania. Na wako watu wengine wanakuja wenyewe kwa sababu kuja kufanya try. Kwa hiyo kifupi naweza kusema kwamba ligi yetu imejitangaza, na ukichukulia vitu vingine kwa haraka haraka unaweza kusema vile vile vilabu vyetu huwa vinaigana. Kwa sababu wa Simba labda wameona Yanga wamewachukua Zimbabwe hapo wamefanya vizuri, na wao wanasema labda tukichukua wa Zimbabwe wakija hapa tutafanya vizuri. Na kingine kweli wachezaji wa sasa hivi kutoka Uganda, Kenya, Burundi wakija hapa wanaingia kwenye Utanzania wetu wanakuwa Waswahili kujituma wajitumi, lakini tunaona mtu kama Ngoma anacheza kama kazi.
Okay, kwa hiyo ndo changamoto kubwa.
Hiyo ndio ninavyoona.
Lakini tukiwa hapo hapo bado kwenye hilo hilo, tumeshuhudia pia baadhi ya wachezaji labda wanatoka huko wanafanya majaribio, lakini mwisho wa siku wanashindwa kusajiliwa. Sio kwamba na huko Wanaokuja huku uwezo sio halisia.
Labda kwa kitendo, kwa mfano wanachokifanya kama Simba sasa hivi na Azam, mimi nasema wanafanya vizuri kwa sababu zamani walikuwa wanakuja kama kina Papa Niang. Kwa hiyo afadhali sasa hivi kwanza unajiridhisha, unaonekana hauna kitu, nenda kwenu.
Kwa saizi soka la Afrika Mashariki kwa mtizamo tu Tanzania tunaonekana tuko juu sana. Mpira saizi uko Afrika Magharibi, Afrika Kaskazini ndio kwenye mpira saizi. Ushanielewa bwana? Na vile vile ukiangalia mataifa kwa mfano South Africa, Nigeria, kwa viwango wako juu sana kwa wachezaji mmoja mmoja, haswa wanaocheza ligi za ndani wako vizuri kupita maelezo yani.
Mbona tunasema kweli kuna uwezo?
Na ndio maana siku hizi tumechukua tahadhari ya kuwafanyia majaribio kwa sababu zamani walikuwa wakija kiolela olela tu.
Mimi nadhani ani maendeleo ya soka. Nasema soka la kwetu sasa limekuwa kwa sababu miaka miwili iliyopita tulikuwa wachezaji kutoka Kenya, Uganda. Kidogo kwa sasa hivi nadhani ubora ukanda wa Afrika Mashariki tulikuwa nao sasa hivi nadhani ubora umeshuka zaidi kimchezaji. Sasa hivi tunachukua wachezaji kutoka Ivory Coast, Ghana, pana Ivory Coast. Nadhani ili mradi yani soka letu la Tanzania likuwe lifike pale ambapo kwamba wengi walipofikia.
Chirwa katoka Zambia, yuko Young African. Umesema ni maendeleo ya soka, lakini bado mashabiki, wadau wa Yanga wana doubt kuhusiana na uwezo wake. Tuzungumze kuhusiana na hiki.
Obrey Chirwa mimi ni mwana Yanga damu. Nadhani tumpe muda. Obrey Chirwa mchezaji ambaye kwamba mimi kwa kwangu mimi jamaa ana uwezo mkubwa sana. Tumpe muda Yanga Africa.
Wakati fulani tulikuwa tukiona hizi timu zimejikita sana Kenya, Uganda na maeneo mengine Afrika Mashariki kufanya usajili. Hiki ambacho tunakiona hivi sasa kuhamia Afrika Magharibi na baadhi ya nchi za Afrika kama Zimbabwe na Zambia ni kuigana kwamba Yanga amefanya hivi, Azam amefanya hivi na mimi nifanye hivi, ama Simba amefanya na mimi nifanye hivi, au nafikiri ni kwa ligi yetu ilipofikia hii hatua ni muhimu kabisa?
Kwanza mimi napenda kuongelea hili swala la kusajili maprofessional kutoka tumehama nafikiri kutoka Kenya na Uganda, sasa tunaendelea mbele. Mimi nafikiri viongozi wetu hawana mascout wazuri wa kutafuta maprofessional. Kwa sababu mtu akienda akibahatisha kama vile kampata professional kama Ngoma akaja kucheza na bado professional wa Ngoma anaonekana ni wa kucheza ligi ya Tanzania, sio professional wa kwenda kusaidia kwenye mashindano mengine ya kimataifa. Yaani bado mchezaji wa kawaida sana. Mimi nafikiri dhambi kubwa inayotafuna wa Tanzania ni kushindwa kuthamini wachezaji wetu. Kwa sababu wachezaji wetu wapo wenye uwezo mkubwa, ila sisi tunachochukulia mchezaji akienda kwenye timu akishindwa kuperform siku moja, siku ya pili, basi mchezaji wa Kitanzania anaonekana hafai. Mimi nafikiri hata wa professional tunaowaleta kweli tunaangalia vile viwango vyao.
Mimi ninavyoona kwamba viongozi wa hizi timu sasa hivi hela hawana. Kwa sababu huko unakosema Zimbabwe, Ghana, Kameruni, wangekuwa wanachukua wale wachezaji wanaotakiwa tungeona kwamba ya kweli. Lakini wachezaji wanaenda kule, wanaenda kuchukua wazee, watu ambao washacheza miaka 10 iliyopita, wamechoka, hawana uwezo, ndio maana wanawaleta hapa. Unamchukua mchezaji Mkameruni, Mghana, unamleta hapa, unamfanyia majaribio. Tanzania na Kameruni nani na mpira? Kwa nini mchezaji atoke Kameruni aje Tanzania afanye majaribio?
Na tuangalie sasa, tuzungumzie kidogo Simba Sports Club kuhusiana na issue ya majaribio. Wamekuwa na lundo, wachezaji wanakuja kufanya majaribio lakini uwezo hakuna, wanaondoka. Wanakuja kufanya majaribio, uwezo hakuna, wanaondoka. Muda wa usajili unaweza kwenda. Hii haita ikosti Simba, mwisho wa siku wanajikuta wanachukua watu ambao hawana uwezo.
Yaani mimi niseme labda nikuunge mkono. Mimi mwenyewe ni Simba Sports na mkereketwa. Katika kitu ambacho sikipendi ni hiki wanachokifanya Simba. Kwani wale wachezaji wazuri hawajui? Yupo Mavugo yule pale, hela alotajiwa si ndio hiyo inawahangaisha mpaka leo? Mpaka mtu anakimbilia Ufaransa. Matokeo yake wanaenda kuwachukua wapiga mziki hao sijui kina Bukungu kina nani, wanafanyia majaribio. Wachezaji wazuri wapo na wanawajua, lakini hawana hela.
Sasa kama ndivyo, kwa nini wasimpe timu Dewji kama mambo yamekuwa hivyo?
Sasa pale inawezekana kuna msuguano, hata wao wenyewe wanajua.
Maoni ya mwisho kutoka kwake Baba Junior anakuambia kwamba huku ambako wanasajili wachezaji hivi sasa kutoka Afrika Magharibi, Zimbabwe pamoja na Zambia, ni wachezaji ambao tayari wanakuwa hawana uwezo wa kuweza hata kushiriki kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Haya yalikuwa kwetu huku mtaani. Turejee kwake Clifford Mario Ndimbo akiwa na wachambuzi studio. Kumbuka jahazi la huku mtaani lilikuwa limeshikwa na Frank Charles Kibebe, Anko Chalaza, nikiwa na Vodacom. Kazi inabaki kuwa kwako.
Una uwezo wa kupata kile unachopenda.
Nywele zangu zimefifia, nataka uziongeze bleach kidogo, ziwake.
Nataka nywele fulani hivi isukwe pande juu alafu ishuke.
Nataka unitoe kitu cha dread yani. Alafu kama kawaida yangu unajua mimi napenda mafuta. Zito.
Nataka Rihanna style kwa mbele ziwe ndefu.
Napenda uninyoe vizuri. Ndio kitu ninachopenda ni tu kichichi.
Sasa mimi napenda hivi hivi nikiwa natural. Tena hapa hapa mbele hapa uzilipe sababu zimefunguka sana.
Uniweke style fulani hivi. Amazing.
Nataka upige umpaha na huku pap unaacha hapa katikati.
Bingo.
Unitoe hizi nywele zote, uninyoe ni panki fulani hivi amazing kama mshikaji. Nimepata ninachopenda kwenye mtandao unaonielewa vizuri.
Ndiyo, piga nyota 149 nyota 03 alama ya reli sasa na upate kile unachopenda. Vodacom, power to you.
Asante sana Frank Charles Gibebe. Bwana, katika wakati huu ambako maandalizi yanaendelea ya vilabu mbalimbali kuelekea msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mausajili kama hayo ambayo tunayagusia, lakini pia unaona kwamba majaribio sasa hivi yanaendelea pia. Wachezaji wengi wanakuja kufanya majaribio na vitu kama hivyo. Majaribio yanachukua muda mrefu, mchezaji anaachwa hivi hivi, yani mambo mengi na vitu kama hivyo.
Unajua mimi kuna timu ambazo zinaweza kufanya majaribio. Mimi ukiniambia timu ya JKT Ruvu inachukua wachezaji kwa ajili ya kufanya majaribio, naweza kukuelewa. Tena kwa local players, wachezaji wa ndani. Timu kama JKT Ruvu, Mbao FC, timu kama timu nyingine ambazo kwa mfano zimepanda daraja, kama zinafanya majaribio kwa ajili ya kuchukua wachezaji kwa ajili ya ligi kwa mimi naweza kuelewa. Lakini kwa timu kubwa ambayo inataka kuchukua ubingwa wa nchi ili ishiriki michuano ya kimataifa, majaribio si kitu sahihi katika kufanya usajili, especially katika kipindi hiki, kwa sababu mchezaji sio, it's not about talent, yani sio talent tu, yani talent ni item moja ambayo inamfanya mchezaji awe bora. Yani ule uwezo wa uwanjani ni kitu kimoja, lakini aina ya maisha, lazima ujue tabia ya mchezaji, lazima ujue character yake ili kuweza kumjua kwamba huyu mchezaji anaweza kaisaidia timu yangu. Lakini ukimwangalia tu uwanjani sio kitu sahihi kwa kuweza kumjua huyu mchezaji ni bora, anaweza kaisaidia timu yako.
Maestro, majaribio, mchezaji unamjua, umemfuatilia ligi nzima, majaribio
Tanzania inafanyika Tanzania lakini kwa sababu mimi nakumbuka hata timu zetu kubwa, nilikuwa hapo kuwapo, unasema tumsajili nani, tunaenda fulani, lazima aje afanye majaribio. Kacheza ligi msimu mzima, unaanza kusema, unajiuliza kacheza ligi msimu mzima, kama umuhitaji unasema acha, anakuja kufanya majaribio, atakuja katika uwanja wetu wa Kinesi pale, ametoka kwenye timu nyingine, alikuwepo ule Mbonde, Salim Bonde.
Salim Bonde.
Salim Bonde anatoka timu yake ilikuwa ni Arusha ile Oljoro nafikiri nakumbuka. Akasema huyu ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana. Central defender mzuri sana. Kaja pale akaanza kufanya mazoezi Kinesi, uwanja wa Kinesi. Baada ya kufanya mazoezi Kinesi na akajifikiria, mimi nakuja natoka nacheza Premier League. Dago siku kadhaa hata wiki ikumalizika nafikiri. Huyo akaenda zake kusaini Mtibwa.
Mtibwa.
Si unaelewa? Mchezaji anayefanya majaribio ni mchezaji ambaye anatoka nje ya nchi.
Ya mchezaji unayemtaka kutoka nje ambaye umemfuatilia ukasema kwamba huyu mkali, nataka striker wa aina hii au nataka beki wa aina hii. Kuna sababu ya majaribio?
Unaangalia profile yake.
Profile kwanza, profile.
Amecheza ligi misimu minne, katika misimu minne kila msimu anafunga goli si chini ya 15.
Umeelewa?
Unajua kabisa huyu inakuja anamleta kwangu atafunga goli, nahitaji goli kama mwaka huu nimefunga goli 20, huyu kwa goli zake 15, akifika hapa akiongezekana huyu ambaye amekuwa akifungia goli 10 10 na goli 30 ambazo mimi na uhakika kuchukua ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara.
Nafikiri ndio tulivyomsaini Tambwe. Ndio tulivyomsaini Tambwe. Season 3 mfululizo anafunga magoli kwenye Eastern Central African Club Champion na Senior Challenge Cup. Anafunga magoli. Nafikiri tulimsaini Tambwe tukiwa watu wawili tu. Sidhani kama kuna mtu mwingine alikuwa anajua. Watu wawili tu tulikaa, nafikiri nakumbuka na mwenyekiti wa kamati ya usajili ya klabu ya Simba. Vipi sign him because kwa sababu ana rekodi yake ni hii na hii na hii na hii.
Sasa hebu twende tukamtazame mgeni wetu wa wiki hii, anasema nini.
Pamoja kwamba na uwezo waonyesha wachezaji wa Zimbabwe, wa Zambia, lakini vile vile nafikiri timu hizi zimeangalia sana upande wa discipline. Ukiangalia wachezaji wa Kikenya, wa Kiganda wamekuwa ni wasumbufu sana kipindi cha nyuma, wamekuwa wakisumbua sana vilabu hivi katika upande wa discipline, wa nidhamu. Na ukiangalia sasa hivi wachezaji wa Kizambia, wachezaji wa Kizimbabwe, pamoja kwamba wana uwezo mzuri, lakini wamekuwa ni wazuri sana kwenye discipline na kuweza kufanya yale ambayo wana vilabu hivi wanapenda wachezaji wa kigeni waweze kuvifanya. Mchezaji ndio anayechangia kuleta mchezaji mwenzake, ndio usajili mzuri, lazima mshirikishe mchezaji mwenzake. Hata Ulaya umeweza kuona, ujue mfumo wa ligi yetu sisi, ujue sisi bado tuko nyuma sana kwenye mpira. Ujue mchezaji ambaye labda anayetokea Zimbabwe, ujue anapokuwa mchezaji star zaidi, kitu cha kwanza kabisa anachofikiria ni kwenda mbele. Kwenda mbele ni kwamba anataka aende Ulaya, anataka kwenda South Africa, anataka kwenda wapi, lakini hafikiri kwanza kuja Tanzania. Kwa hiyo tunajikuta sisi tunapata wachezaji ambao ni wa uwezo wa chini, kwa sababu hesabu zao sio za kwenda kurudi nyuma, wanataka waende mbele zaidi ujue. Lakini ukiangalia Tanzania bado tuko chini sana kwenye ligi yetu kulinganisha ligi za wenzetu juu. Japokuwa sasa hivi nafikiri ndio mfumo unataka kuja kwa kuweza kuwalipa zaidi na kutengeneza ligi yetu iwe bora zaidi, lakini wachezaji wengi professional, cha kwanza kabisa wenyewe wanafikiria kwenda mbele, kwenda Ulaya. Kwa hiyo huwezi kumpata mchezaji wa kiwango cha juu kabisa kuja Tanzania. Mimi naweza kusema kwamba kama nilivyosema toka mwanzo kwamba mimi naweza kusema huwezi kupata mchezaji bora ambaye anacheza Ulaya akaja kucheza Tanzania. Kwa hiyo ukimwona mchezaji anatoka Ulaya na kuja kucheza Tanzania, ni mchezaji ambaye kiukweli kiwango chake lazima kitakuwa cha chini, na hicho kimedhihirisha kabisa. Ukiangalia makocha wa Spain wameweza kuja na wachezaji, makocha wa Azam wameweza kuja na baadhi ya wachezaji kutoka Spain, mfano kama vile goalkeeper, lakini kafeli yule goalkeeper katika majaribio. Kwa hiyo mimi inanipa mashaka makubwa sana hata kwa yule mwalimu ambaye aliyemleta mchezaji yule, kwa sababu kama mwalimu huwezi kuja na mchezaji ambaye ana kiwango cha chini wakati unategemea kabisa aje kukusaidia, lakini kaja hapa kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi, watoto wameona kwamba uwezo wake ni mdogo, lakini kama ingekuwa ni mpira ni mchezo wa kujificha, ina maana mwalimu yule pale angeweza kumsajili. Kwa hiyo inaonekana kabisa ni mtu ambaye alikuja kabisa kama kutaka kumsaidia, lakini uwezo wake ulikuwa uko chini kabisa ujue.
Huyo ni mgeni wetu kwa siku ya leo, naye ameyasema ya kwake mengi sana. Mi kutoka katika meza yangu hapa sina kingine chochote cha nyongeza. Ali Maete Mbele, Ibrahim Masud Maestro, mimi ni Clifford Mario Ndimbo. Asante kwa Vodacom. Asante kwa wewe pia ambaye umetazama Kabumbu Show na umeichagua Kabumbu Show, na bila shaka umepata vingi katika hivi ambavyo tumeweza kuvizungumza. Asante pia kwa crew yangu ambayo iko nyuma ya kamera.
Una uwezo wa kupata kile unachopenda.
Nywele zangu zimefifia, nataka uziongeze bleach kidogo, ziwake.
Nataka nywele fulani hivi isukwe pande juu alafu ishuke.
Nataka unitoe kitu cha dread yani. Alafu kama kawaida yangu, unajua mimi napenda mafuta. Zite.
Nataka Rihanna style, kwa mbele ziwe ndefu.
Napenda uninyoe vizuri. Ndio kitu ninachopenda ni tu kichicha.
Sasa mimi napenda hivi hivi nikiwa natural. Tena hapa hapa mbele hapa uzilipe sababu zimefumuka sana.
Uniweke style fulani hivi. Amazing.
Nataka upige huu mpaa na huku pap unaacha hapa katikati. Bingo.
Unitoe hizi nywele zote, uninyoe ni punk fulani hivi amazing kama mshikaji. Nimepata ninachopenda kwenye mtandao unaonielewa vizuri.
Ndiyo, piga nyota 149 nyota 03 alama ya reli sasa na upate kile unachopenda. Vodacom, power to you.
Kwa jina naitwa Juma Mnyasa, ni mzaliwa wa Dar es Salaam. Mpira niliucheza wakati nipo shule na ndipo nilipoanza kuupenda, kwa sababu kipindi kile wakati nipo shule watu wengi sana walikuwa wanapenda mpira, especially mimi mwenyewe. Pia walimu wangu walikuwa wakinipa sapoti. Nilifanikiwa kuwa kapteni wa shule ya sekondari ya Mwalusembe. Baada ya hapo nikachaguliwa na kulikuwa kuna mashindano ya Copa Coca-Cola. Nikachaguliwa na timu ya mkoa wa Pwani na ndio nilikuwa team captain 2009 katika Copa Coca-Cola. Tulitolewa robo finali mpaka ngazi ya mkoa. Nilijiunga na akademi ya Twalipo. Baada ya Twalipo kuachana nayo nikajiunga na African Lyon, ndipo maisha yangu ya mpira yalipoanza hapo. Nilikuwa nje kama ya mwaka mzima hivi kwa sababu ya shule na matatizo mawili matatu. Kajiunga na Simba Sports Club ambapo walikuwa na kocha alikuwa Kibadeni na Julio. Pale nafikiri nilipita tu kwa sababu sikukaa sana. Baada hapo basi tukaenda kupandisha timu ya Mwadui. Ukiachana na watu ambao katika familia yetu ambao hadi kesho wananipa ushauri, ukiachana na baba yangu kishatangulia mbele za haki pamoja na mama yangu, pia kuna kakaangu mmoja anaitwa Baba Isa. Yeye mwenyewe anajiita sana Koyoyo. Yeye ndo alikuwa ananisupport sana maisha ya mpira. Inafika kipindi kama labda kipindi hiko labda sijulikani, ananisupport, ananipa 200 300 ya nauli, Juma fanya hivi, Juma usichoke, Juma jitume, ipo siku. Changamoto ni nyingi, Hasa pale unapokuwa unajua mpira wa Kitanzania umejaa nyingi sana wale watoto wa wajomba, ama labda wengi wanakuwa na baba kantuma wenyewe wanaita. Kwa hiyo mtu unaweza kuwa na kipaji chako kabisa, lakini huna ndugu, una mtu ambaye anaweza kukushika. Kwa hiyo sasa ni wewe mwenyewe tu, bidii zako zile. Na ofa lakini nashindwa kwenda sehemu. Nitaanzaje kwenda? Ofa ipo na naambiwa kila siku niende. Kama tukiachana na hivyo, kuna timu moja inaitwa Halifax City ipo Canada. Ile timu washanitumia kila kitu. Kila tarehe 24 mwezi wa kwanza wanafanya trial. Mimi tu natoa kuna pasente kidogo tu, lakini nashindwa, naanzaje? Wakala hakuna.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom. Kazi ni kwako.